Sasa tunaingia somo la leo. Somo ambalo napeleka ni mikataba ya moto, kitu kinaitwa Kamulu Nar. Kamulu Nar. Mikataba ya moto, Kamulu Nar. Naomba nisome andiko hili la Kutoka 23 mstari wa 31 hadi 33. Nitasoma Kutoka 23 mstari wa 31, 32 na 33. Inasema hivi: nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto. Kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Hiyo ni moja. Hiyo ni 31. 32 inasema, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Usifanye maagano pamoja nao. Sio usifanye nao maagano. Hii ni kitu kingine. Usifanye maagano pamoja nao. Yaani usifanye maagano wanayoyafanya wao. Tafsiri nyepesi, usifanye maagano yale ambayo wao wanayafanya. Wasiingie kabisa kuwa na ushirika na wewe katika hayo maagano, kwa sababu ukiitumikia miungu yao itakuwa ni tanzi. Itakufanya usirudi. Itakufanya ukengeuke. Miungu hiyo itakufanya ubadilike. Itakufanya uwe mtumwa. Itakufanya uwe mwenye dhambi, umtende Mungu dhambi. Ndio Mungu anachozungumza hapa. Halo? Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Ehe. Kwa hiyo maagano hayo au mikataba Mungu aliikataa kabisa. Kuna baadhi ya maagano unaweza ukayafanya ukaona kama unajiridhisha, lakini baadaye inakuwa ni tanzi. Kuna mtu anakwenda kwao, akifika kule ndugu wanamlazimisha kwenda kufanya ibada ya matambiko ya makaburini. Anasema ngoja tu niende nikafanye nikawaridhishe, wasije wakanitenga, nikirudi nitasafisha, kwa sababu nina damu ya Yesu, nitasafisha. Mungu anasema ni tanzi, ukishaingia umeingia, kutoka shughuli yake iko pevu. Mimi huwa nikienda nyumbani wanajua kabisa Shehe Omary hili hawezi kufanya, hili hawezi kufanya. Na huwa nawaambia mimi hili sifanyi, hili sifanyi, hili sifanyi, hili sifanyi, hili sifanyi. Nawaambia kabisa. Halo? Na wanajua kabisa hafanyi. Siwezi kufanya. Kwa sababu najua nikifanya kwa kuwaridhisha na waridhisha wao, ila naumia mimi baadaye. Mimi ndio ninayeumia. Mimi ndio ninayepata tabu. Mimi ndio ninayetaabika. Mimi ndio ninayepata shida. Kwa hiyo wanajua kabisa sifanyi na sifanyi kweli. Sasa leo nataka nikuelezee habari za Kamurunari, mikataba ya moto. Mikataba ya moto Ni mikataba ambayo mtu anaingia kwa hiari yake. Nikisema kwa hiari, kwa akili timamu. Nisiseme kwa hiari, actually sio hiari, ila kwa akili timamu. Maanake unaingia ukiwa unajua, lakini huwezi kutoka kwenye mikataba hiyo. Inakuwaje? Kwa kawaida kila mikataba ina aina ya watu ambao wanatakiwa kuiingia. Hata mikataba yetu ya kidunia, hata mikataba yetu ya kawaida tu ina sifa zake. Serikali ikikupa tenda ya kujenga hii barabara hii, kutobozea pale kwenye lami, lazima muwekeane mkataba, si ndivyo? Mkataba, hii barabara itajengwa kwa muda gani, ni ya viwango gani? Kuna viwango fulani. Maana yake ukijenga, hata ujenge vizuri vipi, kama viwango sivyo mlivyokubaliana, maana yake utapata hasara baadaye. Utatakiwa kurudisha fedha yote uliyoitumia. Kuna urefu wake, kuna mahali pa daraja pawekwe daraja, usiweke karavati. Panapostahili daraja daraja, panapostahili karavati karavati, panapostahili sehemu itanuke kidogo, pawe na sehemu ya kuovertakia kwa maroli yale linakaa pembeni. Pakitakiwa mahali pawekwe kituo cha mabasi katika hiyo hiyo barabara, yani kituo kidogo cha basi, yani basi linaweza likapaki likashusha na kupakia. Iwepo, usipoweka umepata hasara. Ni mikataba. Na muda gani unatakiwa iwe ndani ya mkataba. Halo, fedha kiasi gani inabidi muandikishiane. Muandikishiane kabisa, umechukua advance kiasi gani, unadai ngapi. Na baada ya kumaliza unatakiwa mtu akague umeenda sawa na mkataba. Ule ukaguzi ni kuangalia ule mkataba unasemaje na wewe umefanyaje. Halo? Halo? Kama kuna nyumba za kubomoa, fidia analipa nani? Analipa mwenye barabara au analipa yule aliyepewa tenda ya kujenga? Ni mkataba kwamba nakupa fedha uwafidie wote hawa, au hapana, mimi niliyekupa tenda na fidia wewe ujenge. Ni mkataba. Kwa hiyo hata rohoni hivyo hivyo, mikataba ina kanuni zake. Mungu anasema ukiweka hayo maagano, hiyo mikataba inakuwa tanzi. Unakabwa na hilo tanzi. Sio kitu cha kucheza cheza kusema kwamba naweka sasa hivi baadaye nitatoka. Sio vya kutoka haraka haraka. Sasa hiki kinachoitwa kamurunari kinawahusu wenye sifa zifuatazo. Kama vile unavyopewa mikataba ya kidunia lazima uwe na sifa. Wanasema anayepewa tenda ya kujenga barabara hii lazima iwe ni kampuni iliyosajiliwa. Hiyo ni sifa. Awe na mainjinia wenye viwango hivi. Awe na vifaa au awe na uwezo wa kuvikodi. Sifa zinaweza zikaainishwa. Zinaweza kuainishwa. Sio unapewa tu bwana, jenga hii barabara. Utaijenga kwa shilingi ngapi? Mimi nitaijenga kwa milioni 800 kutoka hapa kwenda barabarani. Sawa, anza. Hakuna hiyo. Ukimaliza atakulipa nani na hauna mkataba? Unapewaje? Ukiharibu ukakimbia na umekula hela, umekula advance, watakupataje? Lazima iwe kampuni. Kwa hiyo na rohoni hivyo hivyo, wenye sifa hizi tatu wanaweza kuingia mikataba ya moto hii inayoitwa Kamolo Nar. Wenye sifa tatu zifuatazo. Sifa namba 1, huyu mtu ameisikia injili sahihi ya Yesu Kristo. Manake injili lazima iwe sahihi ndio aweze kuwekwa katika hatia au wokovu.
Injili lazima iwe sahihi. Amehubiriwa injili sahihi ya Yesu Kristo, akaokoka, akawa ndani ya wokovu, alafu akauacha wokovu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Huyu shetani ana uwezo wa kumuingiza katika mikataba ya moto. Alihubiriwa, akaokoka, akaacha wokovu. Wa pili ambaye anaweza kuingia kwenye hii mikataba ya moto ni yule aliyehubiriwa injili sahihi ya Yesu Kristo, akaokoka. Hajaacha wokovu, lakini anatamani kuacha. Yaani anatamani kutoka nje ya Yesu, anatamani kumwacha Yesu, anatamani kuepuka wokovu. Huyu naye anaingia katika hii sifa ya kuwa ya kuingia kwenye kamo lunar. Watatu ni yule ambaye aliisikia injili sahihi ya Yesu na akaamini kabisa kwamba hii inaweza kumtoa, inaweza kumtoa kwenye matatizo, inaweza kumpeleka uzima wa milele, lakini hajaokoka, ila ana sababu kila siku: nitaokoka kesho, nitaokoka mwakani, nitaokoka kesho kutwa, nitaokoka lini. Yaani kila siku ana visababu sababu. Mwingine anasema mimi siwezi kuokoka kwa sababu ni mwanafunzi. Nikiokoka mzazi wangu atanitenga, nitakosa wa kunisomesha, nitakosa kwenda shule. Kwa hiyo nikimaliza shule nikapata kazi nitaokoka. Yaani amehubiriwa kuokoka okoki, lakini anaamini wokovu upo. Anaamini wokovu upo ila haokoki. Ana sababu sababu tu. Ana sababu sababu tu. Haokoki kwa sababu ana visababu sababu, lakini anakubali wokovu upo. Nitaokoka nikipata kazi. Sasa hivi ni mwanafunzi. Sasa ukimsubiri apate kazi, anapata kazi, ukimwambia sasa umepata kazi, okoka sasa, bado hawezi kukosa sababu. Atakwambia siwezi kuokoka kwa sababu sasa hivi nimeanza kazi, nina cheo kidogo sana. Kwa hiyo mimi amri zile za mabosi zinaweza zikanitia dhambini. Amri zile za mabosi zinaweza kunitia dhambini. Sasa nikipanda cheo naweza kuokoka. Anakaa ukisubiria apande cheo, akawa na cheo kikubwa kabisa, mkurugenzi wa hiyo kampuni, meneja wa hiyo kampuni, meneja wa nini na nini, sijui supervisor wa nini na nini, supervisor mkuu wa nini na nini na nini. Amepanda cheo, pengine amekuwa top katika kitengo chake. Atakwambia pia sababu. Atakwambia bwana, bora kipindi kile nilivyokuwa na cheo kidogo, sasa hivi nimekuwa na madaraka makubwa, kwa hiyo yani wokovu ni mgumu zaidi, kwa sababu kila mtu anatazamia mimi nitoe maamuzi. Wakati mwingine maamuzi mengine yanakuwa ni magumu, kwa hiyo labda ni staafu kwanza. Kwa hiyo ukimsubiri tena astaafu, bado atakuwa na sababu. Atakwambia sasa hivi nimekuwa mzee, nina watoto, nina wajukuu, watu wataniona ni wa ajabu, eti nimeacha dini yangu nimeenda dini nyingine, nitaacha kuzikwa. Yaani mtu anaogopa hatazikwa. Utafikiri asiye na dini hazikwi. Wakati wote wanazikwa tu. Kuna mtu aliacha kuzikwa kwa sababu eti haendi kanisani au haendi msikitini au haabudu. Hata kama liwe jambazi sugu ambalo watu wote wanalilaani life, likipigwa kibiriti hapo litazikwa tu. Iwe ni ndugu, iwe marafiki, iwe ni serikali, kuzikwa utazikwa tu. Lakini hizo zote ni sababu ambazo shetani anaziweka ili kuonyesha kwamba wokovu hauwezekani. Wokovu sio mgumu kama vile watu wanavyofikiria. Maisha ya wokovu ndiyo yanaweza yakawa changamoto, lakini wokovu wenyewe kama wokovu sio mgumu. Halo? Halo? Majeshi, majeshi.
Kwa hiyo hawa watu watatu, aliyeokoka akaanguka, aliyeokoka lakini anatamani kuanguka, yuko kanisani anasema Bwana asifiwe, lakini anatamani kwenda dhambini, anatamani kuacha wokovu. Na mwingine watatu nimesema ni yule ambaye hajaokoka, anakubali wokovu upo kwa sababu amehubiriwa, ameona matendo makuu ya Mungu, ila ana visababu sababu. Hawa wote watatu shetani ana uwezo wa kuwaingiza kwenye mkataba. Kwa nini anawaingiza hao? Huyu aliyeokoka akaanguka, shetani anaogopa anaweza akasimama tena akanishambulia. Huyu ni adui mkubwa huyu, kwa sababu anaujua uzuri wa Yesu. Akirudi tena kule atakuwa adui mbaya sana. Wa pili, yule shetani anajua kabisa huyu yuko ndani ya Yesu lakini anatamani ya nje. Sasa siku anaweza akasimama, atakuwa adui mbaya sana. Anaweza akakutana na moto wa Injili akasimama kwa mara moja. Shetani anakudhibiti ili usije ukamtumikia Yesu vizuri. Na huyu watatu, shetani anajua huyu anaweza akaokoka kweli siku moja, hata kwa kujaribu. Sababu mwingine anaokoka anajaribu, anajaribu, alafu baadaye akiona mabaya atoke, au anajaribu akiona mazuri, akiona mambo ya mazuri aendelee. Sasa shetani anasema anaweza akajaribu akasimama, anakuingiza kwenye mikataba ya moto. Sasa inakuwaje yenyewe inavyo? Mkataba wenyewe unakuwa hivi. Siku hiyo inakuwa ni usiku, ukiwa umelala, yanakuja majini, yanakuja mapepo, majini manne. Yakifika pale nyumbani kwako, yanachofanya kwanza ni kutengeneza ulinzi katika mtaa wote. Eneo hilo lote linakuwa na ulinzi mkali, ulinzi wa kimapepo. Alafu wao wanakupiga usingizi mkali, wanakupulizia usingizi mkali, yaani usishtuke kwa lolote lile. Wanakuvizia ukiwa usingizini, sio ukiwa macho. Ukiwa usingizini unaongezewa usingizi, unakuwa kama umezimia hivi. Ulinzi ule ni ulinzi baada ya wewe kuchukuliwa kuondoka, pasitokee jambo lolote litakalosababisha watu wakagundua wewe haupo. Yaani iko hivi, ukweli ni kwamba watakubeba wakupeleke sehemu. Sasa wakati wanapokubeba pale, inawezekana wewe ni baba wa familia, una mke na una watoto. Mke wako akishtuka usingizini akagundua baba hayupo, si utaleta tafulani? Chooni haupo, chumbani haupo, vyumba vyote mpaka vya watoto haupo, mlango umefungwa haujafunguliwa, utaleta taharuki. Kwa hiyo hata ukirudishwa, wanaweza wakahangaika kwamba huyu mtu alitokaje. Sasa ili taharuki hiyo isitokee, ndio kunakuwa na ulinzi mkali wa kimapepo. Ulinzi mkali unazuia nini? Mke wako anaweza kaamka hata kama haupo, akili isichaji vizuri kwamba mme wangu hayupo. Yaani asiwaze kwamba mme wangu hayupo. Hata kama ataamka aende chooni, ataenda na atarudi bila kuwaza kuwa nililala na mme wangu. Atalala na ataendelea na usingizi. Huo ni ulinzi. Inawezekana watoto wana tabia ya kuamka usiku na kuita baba, mama, nataka kwenda chooni. Baba, mama. Sasa wanadhibitiwa siku hiyo wasiite, ama wasiamke usiku, au wakiamka waongoze wenyewe chooni, wasahau kabisa huwa kama mama anatupeleka au baba anatupeleka. Halo? Inadhibitiwa mpaka na majirani. Majirani na wenyewe wanadhibitiwa. Isitokee tatizo lolote litakalosababisha wajue haupo. Maana yake nyumba ya jirani inaweza ikawaka moto, kaipata shoti ya umeme, moto ukawaka. Sasa watu wanapopiga kelele, jamani msaada, moto, jamani moto, watu wakitoka wanapoenda kuzima moto wanashangaa fulani katoka fulani, jirani yetu huyu mbona hajatoka? Hivi yumo kweli? Alafu ikagundulika haupo, lakini familia inajua baba alilala au mama alilala, wakati linatokea janga haupo. Sasa lile ili lisitokee, Wanadhibiti hata huo moto usilipuke. Halo? Watadhibiti hata wezi, vibaka wasije kuiba huo mtaa wote. Sababu isije ikatokea mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo, isitokee hiyo. Kwa sababu utahitajika kujulikana umeenda wapi, alafu haupo. Sasa shetani hataki hiyo. Kwa hiyo mtaa wote utadhibitiwa, chochote kitakachotakiwa kutokea kinadhibitiwa. Wezi wanaweza kawa wamepanga kuja kuiba hiyo nyumba au nyumba ya jirani, wakashangaa wanaingia kwenye mtaa wanakutana na polisi wako doria, wakati sio polisi wala hawako doria mtaa huo siku hiyo. Wameona tu mapepo yako kama polisi, wameshika na bunduki kabisa, wako wengi tu, wako doria, vibaka wanakimbia, lakini mapepo yenyewe. Ila akija kwa usalama haoni chochote. Ukija kwa kufanya tukio anaona watu, anaona mapolisi, anaona askari wako pale mtaani. Kwa hiyo mtaa unakuwa umedhibitiwa kwa ulinzi. Hiyo ndio kamurunari inavyofanya kazi, inavyoanza. Kwa hivyo basi, baada ya kudhibiti na wewe unanyanyuliwa, unaondoka kupelekwa hapo panapoitwa kamurunari, mikataba ya moto. Ukifika ni eneo fulani la kuzimu. Ukifika tu pale wanauondoa usingizi, unanyofolewa, unashtuka. Ukishtuka unashangaa uko mahali pengine, uko kwenye lijumba kubwa ambalo halina mlango wala dirisha. Unajiuliza mliingiaje? Kumeziba pande zote, pande zote zimezibwa vizuri, hewa ipo ya kutosha, lakini hamna dirisha wala mlango, ni kuzimu kabisa. Fika hapo umeshaamshwa, linatokea jitu hivi la kutishatisha, alafu linakwambia karibu hapa kwenye himaya yangu. Alafu anakwambia mimi ndio shetani mkuu. Wewe ulikuwa unamsikia shetani, lakini sasa ndio mimi. Sijui unafanyaje. Pakukurupukia hamna, pakutorokea hamna, ndio liko hapo. Nakwambia mimi ndio shetani mkuu. Unafanyaje? Unafanyaje ukifika hapo? Unakemea au unavunja? Nafyeka, navunja, naharibu, nateketeza, toka. Mwambia wewe, unakemeaje huko kwangu? Hapa hamna uwepo. Huo uwepo unaohitaji haupo hapa. Baada ya hapo sasa linakwambia sasa unatakiwa uchague mmoja kati ya haya mawili. Mawili yenyewe ni yapi? Anakwambia utanitumikia mimi au utamtumikia huyo Mungu wako? Utanitumikia mimi au utatumikia huyo Yesu wako? Uko kwenye himaya yake sasa. Anakwambia faida na hasara za chaguo lako lolote ni hivi. Ukisema utanitumikia mimi, nitakurudisha duniani, utaishi kwa mkataba. Utaishi kwa mikataba kabisa. Uishi kwa mkataba wangu. Yaani utaishi ninavyotaka mimi. Ukisema unanitumikia mimi, na kurudisha nyumbani kwako duniani, ukaishi ninavyotaka mimi. Na ukisema sikutumikii, nitamtumikia Yesu, hapa tena utoki. Yaani hapa ndio umefika, hautatoka kabisa. Ndio umefika hapa yani. Yaani kule duniani ndio umesahaulika. Sasa sijajua wewe ukishapewa hayo machaguo mawili utachagua lipi, sijajua. Kila mtu ana la kwake. Lakini kumbuka walioenda wana sifa hizi tatu. Aliokoka akaanguka, kama sivyo basi aliokoka lakini analegalega kwenye wokovu. Yaani anafanya wanayoyafanya watu wa dunia, lakini anatangaza ameokoka, Bwana asifiwe, amen, utukufu kwa Yesu, lakini ana kona kona zake. Watatu ni yule ambaye anatamani aokoke, lakini anasema taokoka mwakani, taokoka nikipata hiki, nikipata hela, nikijenga nyumba, nikioa, nikiolewa, nikifanya hivi. Kwa hiyo hao watatu, nje hapo haingii huko.
Nje hapo haingii kwenye huo mkataba. Kuna mikataba mingine kabisa. Nje hapo kuna mikataba mingine kabisa. Halo? Halo? Ehe. Sasa umepewa chaguo, unatakiwa uchague. Unaweza ukasema nitakutumikia wewe, ukiamini kwamba nikimwambia shetani nitakutumikia atanirudisha duniani niishi anavyotaka yeye, lakini si ndio nitaenda kwa mchungaji niokoke kikweli kweli? Taenda pale niokoke kikweli kweli. Kwa hiyo mtu anasema, walio wengi sasa ndio anasema nitakutumikia wewe. Halo? Sasa nitakutumikia wewe. Ukishasema utamtumikia Yesu, yeye huyo shetani, ukasema unamwacha Yesu unamtumikia shetani. Ukishasema hivyo, ukishasema tu hivyo, anakwambia sasa ingia kwenye mikataba. Anakukaririsha maneno. Anakwambia sema nitakutumikia wewe shetani, na wewe unasema hivyo hivyo, nitakutumikia wewe shetani. Kwa kinywa chako na akili timamu zote unazo. Yaani una akili timamu. Unaambia nitakutumikia wewe, maisha yangu yote, maisha yangu yote. Nitakutumikia wewe mashariki, nitakutumikia wewe magharibi. Nitakutumikia wewe kaskazini, nitakutumikia wewe kusini. Nitakutumikia wewe juu yangu, nitakutumikia wewe na chini yangu. Nitakutumikia wewe kulia kwangu, nitakutumikia wewe kushoto kwangu. Nitakutumikia wewe mbele yangu, nitakutumikia wewe nyuma yangu. Nitakutumikia wewe kwa akili zangu zote. Nitakutumikia wewe kwa ufahamu wangu wote. Nitakutumikia wewe kwa kujua, nitakutumikia wewe kwa kutokujua. Nitakutumikia wewe porini, nitakutumikia na kwenye makazi ya watu. Nitakutumikia wewe mjini, nitakutumikia na kijijini. Nitakutumikia wewe nyumbani, nitakutumikia na ugenini. Hayo unayakiri, anakuongoza unayakiri mwenyewe. Ukishamaliza tu, ukamaliza lile neno la mwisho, unapata bonge ya kibano. Unapigwa ambavyo hujawahi kupigwa tangu uzaliwe. Sio kitu cha mchezo. Anakusubiri ukiri, ukishakiri tu anakubamiza. Utapata mateso ambayo hujawahi kuyapata. Mateso makali. Kila aina ya mateso utayapata hapo. Kitu kimoja tu ambacho hutakipata, hutapata kifo. Halo? Yaani utateseka mateso ambayo ulistahili kufa, lakini mauti iko mbali. Mauti inawekwa mbali kabisa. Ile roho ya mauti inawekwa kule isisogee. Yaani unapigwa, unapigwa, unapigwa kweli. Hata kama akikiponda kichwa kikapondeka kikawa chapati, bado hufi. Kitarudi kikae sawa. Halo? Kipigo ambacho ulistahili kufa lakini hufi. Sasa hapo Kamulunari ni wanaita zone namba 6. Ni namba 6 hapo, au chumba namba 6 au kumbi namba 6. Anakutoa pale, anakupeleka namba 5. Kule unawakuta wengine, unapata kibano kikali tena, lakini hakilingani na kile cha namba 6, kinakuwa kimepungua kidogo. Anakupeleka namba 5, kibano kikali, lakini hakilingani na kile cha namba 5, cha namba 5, hichi cha namba 4 kinapungua kidogo. Kadri unavyopunguza zile namba ndivyo kibano kinavyozidi kupungua makali, lakini bado ni kikali mpaka unaenda namba 1. Sasa pale namba 1 ni mahali pa kukuweka sawa. Ni mahali pa kuweka sawa. Inawezekana katika kipigo kile, katika bamiza bamiza, shingo hii imegeukia nyuma huko, sasa wanairudisha ikae vizuri. Ni maumivu lakini ya kuweka sawa. Utawekwa sawa, ni kipigo cha kukurudisha vizuri ili urudi uwe sawa. Wakishamaliza wanakupulizia usingizi mzito. Unarudishwa pale kitandani kwako, unalazwa vile walivyokuacha, vile walivyokuchukua. Kama ulikuwa umejifunika shuka upande hivi, Ulibingilika bingilika ikalala upande, wataiweka upande. Kama uliweka mguu huku pembeni, wataweka hivyo. Kama kichwa kilining'inia huku, hivyo hivyo. Vile walivyokuchukua watakuweka vile. Wakimaliza pale, wataondoa ule usingizi mzito, utabaki na usingizi wako wa kawaida. Na mara nyingi lazima ushtuke tu hapo hapo, kwa sababu maumivu yako mwilini ni makali, mabaya mno. Ulinzi utaondoka, wataondoka. Wewe utalala asubuhi, unaamka mwili wote kama sio wako. Lakini kabla hawajaondoka, wanaondoa kumbukumbu ya matukio. Wananyofoa nyofoa kidogo kidogo, wanakuachia matukio ambayo hayaungani.